Naitwa Shah Abdalla Mwema, mkazi wa Kivava. Majeraha nilishikwa na mamba mto Ruvuma. Nilienda kuagua madema. Baada ya hapo dema la kwanza nimeagua, la pili, la tatu, la tano nikashambuliwa na mamba. Akanishika mkono na mguu. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilipambana naye kidogo akaniacha. Nilimkamata pua pamoja na macho. Ila kwa muda kama dakika 6 au 5 alinitoa kwenye maji ya kiuno mpaka kwenye maji ya kwenye kitovu. Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Sikuwa na kisu wala upanga, nilipambana naye tu kwa akili nilokapewa na Mwenyezi Mungu. Kwenye pua na kwenye macho. Nilimshika kwenye macho hivi na kwenye pua nikamshika akaniacha. Baada ya hapo nilisaidiwa na jamii wanakijiji wa Kivava. Nilipiga kelele, jamaa wakanisaidia. Nilikuwa peke yangu. Siku ninavyo nilikuwa peke yangu. Tulizoea kwa sababu kila inapofika masika tunaenda kuvua. Sio mimi tu, hata wenzangu, unaenda tu peke yako mtu. Wanatuasili ni kila mwaka tunapoteza watu watatu, wanne, watano kwa kila kijiji, uwanda wa Ruvuma huu.